Na hapa ni Mbagala. Kumbuka ni hamasa tu kuelekea kwenye mchezo wa marudiano ambao utacheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa Jumapili. Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli kutoka kule Libya. Tuko na Pasi Milioni atuambie kuelekea kwenye mchezo huo, lakini pia hamasa tuzizungumzie kwa leo. Vipi Pasi Milioni?
E bana, fresh fire moto, mambo mukide, mambo danga che.
Vizuri.
Habari yote kwa watu, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mambo ndo yanazidi kwenda, mambo yako mukide, watu wanakata tiketi kwa wingi, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Tuko Mbagala hapa stendi. Kama unavyoona umati wa watu, watu wamemiminika ile sasa kwa ajili ya kukata tiketi na kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Naona wana Simba kweli kila tunakokwenda wapo. Tulianza Kibaha, Kibaha, leo tupo Mbagala, tunaona tulianzia studio, tumeona leo hapa saizi ndio tuko Mbagala. Naona umati wa watu mpaka naogopa.
Mambo ya hamasa yanasemaje pale?
Hatari, kila mtu anakuambia ubaya wa ubwela.
Uone jua kali wewe?
Hapana, ukiwa Simba uone jua. Simba katika asilimia 75 wana struggle, 25 ndio wana win. Kwa hiyo Simba hataki kuogopa jua. Iwe kwenye jua, kwenye mvua, kwenye kiza, kwenye mwanga, Simba anafanya kazi yake ile sawa sawa.
Au mnazoea mazingira kuelekea kwenye mchezo wenu? Kumbuka itakuwa juani pia saa 10.
Haya ndio mazoezi, pamoja kwamba tunafanyaga mazoezi kila siku. Lakini sisi wengine hii ndio moja ya kuweka mwili fit kwa ajili ya Jumapili kutoka kwenye bada break, shapata pata masupusupu na nini na mambo mengine madikodiko na makolonya na masotojo, tunakimbilia Lupaso kwenda kuisupport timu yetu.
Bana, mdogo mdogo tunaona bwana tiketi zinakwenda na sasa hivi sold out kama inanukia hivi. Unaiona Pasi Milioni ukiangalia na wadau mbalimbali wa Simba Sports Club wanajitokeza kwa ajili ya kununua tiketi.
Anachoambia wana Simba, kesho ikishafika kwenye saa 8 mchana naona kila kitu kimekwisha. Kocheleko cheleko na wenye ngoma. Ukipata nafasi kakate tiketi mapema. Vinginevyo utaangalia kwenye runinga ya shughuli. Wakate tiketi mapema watu waje kuisupport timu yetu. Ndio hicho kitu tunachoomba tu wana Simba wenzangu na wadau wa mpira kwa ujumla vile vile.
Taarifa za Mpanzu kutua Simba bila shaka umezisikia na wewe. Sasa hivi ndio imekuwa story kubwa kwamba Mpanzu amemalizana na Simba na atakuwepo kwenye mchezo wenu kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Unazungumziaje hilo?
Kaangalia atafanyaje? Pakwenda sasa hivi kaangalia. Kila mtu tena anatakaje Simba? Kila mtu anatakaje Simba? Tena nimesikia hata Cristiano Ronaldo naye anatakaje Simba. Hii ndio nimeona mambo mapya.
Bwana we.
Wabakie huku watuachie kwetu huku. Grupu la kina Kevin Kijili na wenzake, wakina Yusuf Kagoma, wazawa nao angalau nao waendelee kucheza cheza. Sasa kila mtu wa nje tena anatakaje Simba Sports jamani?
Nafasi hazijajaa kweli?
Au ndo ubaya ubwela?
Nafasi zimejaa au bado?
Quality yenyewe ya timu yenyewe inavutia. Kwa hiyo kila mtu unajua kitu kizuri kila mtu lazima akikimbilie. Usajili uliofanywa sasa hivi kwa Simba Sports ni usajili wa kisasa zaidi, kwa hiyo kila mtu anataka akimbilie. Mpanzu mwenyewe nasikia katoka huko Belgiji, si Ufaransa, kufika kwao kaambia sitaki mimi chimba. Mimi chimba.
Mimi nataka Simba.
Chimba. Yaani anang'ang'ania nini Simba? Nani oh anamoa Dewji. Ndio hivyo, kama amekuja ni jambo la heri vile vile. Naona kabisa sipangii, lakini naona Ayubu anaweza akapisha nafasi dirisha dogo. Sababu kama kuna kama la Ayubu yeye nafikiri hatuwezi kuwa na makipa kigeni watupu. Na imani kabisa naona kabisa hii safari tena Ayubu tayari.
Ndio lengo la kumleta Mpanzu.
Nice Ayubu tayari, shughuli tayari shamba tana na mvua. Maana dirisha dogo Mpanzu kama anaingia, zipo timu naona hata uwanjani zitakuwa ziji tena, itakuwa mambo ya ubaya ubwela ndio ile sawa sawa.
Umepata nafasi ya kumfuatilia labda kumjua kidogo kiundani.
Ni mchezaji ambaye ana vitu vingi sana sana sana. Yaani kwa haraka haraka unaweza kusema kama sio mwenye asili ya Kiafrika. Unaweza kusema kama asili yake kama Europe na nini na mambo mengine, ana vitu vingi sana. Ana ball speed, ana ball brain, yani ana vitu ambavyo vya mpira huu wa kisasa. Na ndio maana akaenda kufanya majaribio Europe. Alijua kabisa atafanikiwa, lakini kule alishindwana kidogo lugha. Yeye anapenda sana kuongea Kilingala na Kifaransa. Sasa wale wana lugha yao wenyewe kule mji alioenda lugha yao kana wao atashindwana shindwana na nini.
Sasa Kiswahili kitaenda kweli?
Anajua wale Bakongo baachie bado kota penye kunyava. Wanajua Wakongo na sisi baba hapa na pale wote tuko katika Afrika nini hapa karibu karibu tu, yako mbali sana.
Mimi mwenyewe naona kama Simba imekamilika na Simba ni hatari, bado mnaongeza watu wa hatari tena.
Ndo maana ya neno ya ubaya ubwela. Yaani kana kwamba timu zikisema leo tunacheza na Simba, zingine baada ya kuja Lupaso kama zinatoka mikoani zipitilize zikute zinaenda Songea huko. Alafu kana kwamba ni tupate pointi 3 na magoli 3, maana wengi watakuja kudhalilika. Ndio target ya Simba Sports, kuwadhalilisha watu.
Una la kuambia wana Mbagala basi la kumalizia hii leo, kwa sababu mmebakiza almost siku moja tu kuelekea kwenye mchezo wetu.
Wana Mbagala nawapenda sana, nawapenda sana, ni watu wa football wana Mbagala. Naomba waje Lupaso tuisupport timu yetu, ndio hicho tu dada.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja.